Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwamuru mwana hip hop maarufu kama Wakazi amlipe mbunge wa Kigoma Mjini na msanii wa muziki alimaarufu kama Baba Levo kiasi cha shilingi milioni 100. Hii ni mara baada ya kumsingizia kuiba simu alizopewa na watu nchini Marekani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameonyesha barua ya hukumu hiyo huku akikumbushia kesi ilivyoanza. Licha ya hukumu hiyo kutoka, Baba Levo anasema kuwa kwa upande wake hafurahishwi kushtakiana mahakamani, ila hili ni somo la kutoshadadia mambo ya uongo lenye lengo la kumchafua mtu. Na nukuu, nadhani mnakumbuka nilipoteza begi la simu Uturuki. Wakazi alisimama na kutangaza kama nimeiba simu za watu Marekani. Na mbaya zaidi, alianza kuyataja makampuni niliyofanya nayo kazi kuonyesha yanafanya kazi na mwizi. Kwa bahati nzuri, airport ya Uturuki Istanbul walinipigia simu na kuniambia wamepata begi na likiwa na simu zote. Tulichukua hatua za kisheria kupitia mwanasheria wangu na leo hukumu imetoka kama inavyosomeka hapo juu. Kwangu mimi sio jambo zuri kushtakiana mahakamani, lakini tunapaswa kutoshadadia mambo ya uongo kwa lengo la kumchafua mtu. Hayo ni maneno ya Baba Levo. Cha kufanya, usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Hii ni 49 Media. Asante sana kwa kunisikiliza.